Toka, ni wewe umemwambia.
Sikiza.
Si wewe umemwambia tunawanga na
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Goja go.
Niachilie.
Achana na mama, si
Si
Hivi aje?
umempiga.
ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
Edi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa ona mambo yenye mnaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
Simeona si mbali sana Pastor.
Sio mbali. Kama tumefika sio mbali.
Nasikia inakuanga ni hapa karibu. Yeah. We. Si ni hapa?
Ni hapa.
Inakuanga hapa. We. Kweli kweli. Kitu tutafanya. Sijui Pastor, sijui kama tuonekane sisi wote
Wote aje.
ama unaweza tuongoza kwa sababu msichana ama mama Charity utagonga gonga, si ndio?
Acha nigonga gonge.
Sawa.
Hadi. Hadi.
Angalia lens.
Charity. Yes. Ni mimi nimekuja na nimekuja na yenu.
Habari Charity?
Hodi.
Nimekuja na pastor.
Yes, tuko wengi.
Tena sasa mmekuja tena. Hamjachoka kunifuata.
Yes, sikuelewi.
Hamjachoka kunifuata tena.
Charity, tafadhali tusije na hayo mambo.
Tumekuja na yeah, this is the Charity.
Aha.
Huyu ndiye mtoto wa huyu mama.
Ndiye mtoto huyu mama.
Yeah, sijui kama tunaweza keti tuongee.
Karibu, karibu pastor ukae.
Yeah.
Charity, usikuwe na wasiwasi, huyu ni mhubiri wa Mungu ambaye ni pastor wetu wa leo.
Charity.
Na kwani ako wapi baba yako? Eh? Charity?
Ngoja niongee na Charity tafadhali.
Mm.
Wacheni mambo mengi.
Ni sawa, shika simu pastor.
Yeah.
Sawa.
Charity. Charity, tafadhali kubali kuniongelesha. Ni kwa sababu nimeitwa ni kwa ajili yenu, nimeitwa kwa ajili ya hii jamii.
Tuendelee.
Na Charity tafadhali, unaweza kosa kumuheshimu hata marafiki, unaweza kosa kumuheshimu hata chifu wa kwenu ama kuheshimu mtu yoyote, lakini unaweza ukamheshimu Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo ningependa ukubali tu tuongee haya mambo, hatujakuja kwa ubaya na sisi hatuna jambo mbaya. Ni yale mazungumzo tu tunaweza zungumza ni kwa ajili ya hii familia yenu ili ikaweze kuwa familia nzuri. Tafadhali kubali tuongee. Charity, umekubali tuongee?
Hebu angalia nani huyo unaona akitingisha hapo ama ni baba yake. Tuangalie huyu.
Ako wapi baba? Baba yenu ako wapi?
Ndio huyo.
Baba Charity, sasa unajificha kwa nini? Mi sina ubaya na wewe ama
We.
Karibu sana mzee.
Charity.
Karibu, karibu, karibu.
Kaa chini.
Mzee, hatuna shida leo.
Kaa chini, mi sina ubaya na nyinyi leo.
Yes.
Yeah.
Wewe ndio unaitwa
Mimi naitwa Mr. Maina ama baba Charity.
Mr. Maina, Baba Charity. Ah, that's good. Na mimi ninaitwa Pastor Mongela, mhubiri na kanisa la Vision and Victory, na nimekaribishwa hapa ni kwa ajili ya kuweza kuomba, ni kwa ajili ya familia hii. Huyu ni mke wako
Mke wangu.
na huyu
Binti.
ni binti yako. Na kwani kumekuaje tena uko kwa binti, hauko kwa mke wako?
Mbona nakuja kutembea?
Wangu unakuja kutembea. Okay, sasa Charity, tafadhali utakubali kutuongelesha, manake sasa kama hatutaongea hii jambo halitakuwa nzuri, na tunataka hii jamii iweze kuwa ni jamii ambayo ninaamini ya kwamba wakati mlimpata Charity, si mlifurahia kama mtoto wenu, na si eti mfurugano imeanza kitambo, mfurugano imeanza tu nyakati si hizi hizi, na hakuna jambo ambalo huwa aliishi, hakuna jambo ambalo linaishi daima kama mawe. Mambo ni kuongea na kuelewana, Na jamii inaweza kusimama tena. Si ni vizuri? Si ni vizuri Charity?
Kweli.
Yeah, kwa sababu sasa wakati ambapo mnatesa huyu mama kiwango ambaye analazwa hospitali, kiwango ambayo hata yeye mwenyewe anajitesa aje?
Yeye ndiye anajitesa.
Hawezi kuwa anajitesa. Mama kama huyu ukimwangalia, kuna mambo ambaye anapitia ambaye ni mazito sana. Wakati ambapo Bwana Maina utapotea ukose kuwa kwa mke wako na tena urudi upatikane kwa mtoto wako, huoni hapo kama kuna itirafu? Huyu mama kusema ukweli, si mtamuweka kwa shimo, ataisha. Na saa zingine inawaletea shinda, saa zingine itakuwa ni shinda kubwa sana hata maisha yale ambayo mtabaki nayo, kwa sababu sasa ameacha watoto wengine, ndio haya, kutaendaje baadaye? Nyinyi wawili kutakuwaje baadaye? Kwa hivyo Charity, tafadhali, mimi ningelipenda sana tukaweze kuomba ni kwa ajili ya jamii hii, na tukiomba ninaamini ya kwamba kuna mambo ambayo yatarekebika. Na kama mtoto unafaa kumsikia mama yako na unafaa kusikia baba yako. Huyu mama amekulea, umemnyonya, amekubeba miezi 9, umesahau alikuwa anakutoa choo. Sasa wakati ambapo umekuwa mkubwa, sasa unaanza kumuonyesha madharau. Ni nini ambacho mama yako amekufanyia? Hiki kinamfanya sasa kuwe kuna kitendo kama hiki ambacho ni kitendo hata cha haya sana, ambacho mnakitenda mbele ya ulimwengu, mbele ya watu. Watu wale wanaona picha yako kuwe eti sasa babako anapatikana kwako, wanaona picha hiyo ikiwa picha ya aina gani? Wewe ni msichana mdogo, unastahili kuwa na vijana wadogo. Haya, pia hata kama sio baba, vijana wadogo, haufai kuwa na baba yako. Baba yako hafai kuwa anapatikana kwako. At least unafaa unaangalia. Lakini mambo zingine kama mtumishi wa Mungu ninaamini ya kwamba kuna mambo ambayo watu huwa hawaelewi wakiyatenda, wanafumbwa macho, akili zao zinafumbika, na dakika ya mwisho mtu anajikuta kwa mambo ambaye yale anatenda ni kinyume sana hata na mambo ya jamii ama ukoo ama mambo zingine. Kwa hivyo ninaamini sana maombi, na wakati ambapo tutaomba ninajua ya kwamba mtaweza kurekebika na familia hii itarudiana vyema. Utakaa na huyu baba kama baba yako, utakaa na huyu mama kama mama yako, si ndio? Nimekwambia Charity, ni lazima uelewe ya kwamba kuna mwanadamu kuongea na kuna Mungu kuongea. Mungu ako na uwezo wa kubadilisha, Mungu ako na uwezo wa kufanya chochote kile. Hata hii pumzi unatumia, hata hii nguvu uko nayo Charity, ni Mungu amekupatia. Usipowaheshimu wale wengine, heshimu huyu Mungu ambaye hata amekuweka saa hizi. Kwa hivyo ningependa sana mama yake Charity tukaweze kuomba, ni kwa sababu ya familia hii, ili mambo haya yakuje mzuri. Huyu mzee sioni hata kama ako na shinda nyingi, anahitaji tu
Sio leo, sio leo.
maombi. Tutaomba. Kama nimekuja hapa, nimekuja tuombe, na sijakuja kufanya jambo lingine mzee. Wacha nikwambie,
Amekutoa kanisa gani? Hujasema kanisa.
mimi nasoma kanisa inaitwa Vision and Victory. Yeah. Na mzee, kama nimekuja hapa utanikubali nifanye kile nimekuja kufanya, alafu Mungu atatutendea mema.
Pastor, hata ningetaka tumsikie kwa sababu anasema sio leo.
Yes. Mhm.
Atuambie ni kwa nini sio leo. Kwa sababu pia nataka tuwasikie wakiongea, waseme shida ni nini, kwa nini inakuwa inafikia hapo.
Okay. Mhm.
Unajua poa ndio pia uyaeke kwa maombi, tukue pia tunajua ni kwa nini inafikia hapo.
Okay. Ni kweli.
Kweli.
Unajua hatujakubaliana.
Mhm.
Hatujakubaliana. Na tena kaa ingekuwa ni maombi ungesema kitambo tungekuwa tumejipanga.
Mhm.
Kuleta maombi kisurprise hivyo.
Mhm.
Sasa Mr. Maina, maombi pangi yangu na maombi inakuja tu. Maombi hakuna vile utasema eti leo nitapanga vile nitaomba ama nitapanga vile tutaomba kesho. Maombi mahali imekujia, hapo ndipo huwa tunaombea. Na hakuna makubaliano kwa maombi. Maombi sio kama kusema eti ni vile tunakubaliana kununua shamba ama kuuza shamba. Maombi hata ukisikia kuomba ukiwa kwa barabara, unapaswa kumuomba Mungu, maana Mungu ako kila mahali. Hata ukiwa kwa bafu ukisikia kuomba, unaomba. Kwa sababu hapo hakuna eti Mungu hata kusikia hakuweko. Hapana, hata ukiwa kwa bafu Mungu atakusikia. Uko tayari kwa maombi? Uko tayari tuombe? Okay, sawa. Sasa kama mko tayari tuombe, ninaona ni vizuri sana tuweze kusimama tuombe. Hii familia niko na uhakika ya kwamba baada ya sisi kuomba kuna mabadiliko ambayo yatapatikana katika familia hii, na itakuwa ni ushuhuda mkubwa ya kwamba Mungu anaweza rejesha.
Yeah.
Unajua kile shetani ameweza kuangamisha, si eti Mungu hawezi akarekebisha. Mungu anaweza akarekebisha. Na kuna watu wameichekelea, kuna watu wamefurahia, lakini mwishowe Mungu ndiye atashinda.
Tashinda kweli.
Yeah. Kwa hivyo ningeomba tukaweze
Na Pastor, kuna nafasi inasema ambaye amemkosea Mungu anaweza akasamehewa, si ni kweli? Kama utuambie hiyo fasi ni gani, ndio pia kila mtu akienda nyumbani ataenda aisome pale.
Maandiko yanasema katika kitabu ya Matthew kuanzia 6 hapo, 6 inasema ya kwamba mnafaa kusamehana na mkisameheana, usiposamehea mwenzako usione kama Mungu naye ataweza kukusamehea. Kwa hivyo yale mambo ambayo tunayafanya ni vyema kuwa na msamaha katika ndani ya maisha yetu. Unasamehe hata kama dadangu umefanyiwa haya mambo yote, baba umefanya haya yote, sister umefanya haya yote, kama unataka kuja kusamehewa na Mungu ni vyema sana na wewe ukaweze kusamehe mwenzako, kwa sababu usipomsamehea huyo mwenzako ni vigumu navyo Mungu aweze kukusamehe. Kwa hivyo ningeomba tusameheane kwa haya mambo.
Ni kweli.
Yeah.
Asante sana.
Kwa hivyo tutasimama tukaweze kuimba wimbo moja kuabudu ili Mungu atatutenda mema.
Ni kweli.
Yes.
Asante sana.
Wacheni tuimbe wimbo wa kuabudu, alafu tutarudi. Hii familia itashikana mikono ili niweze kuwaombea. Hakuna wa kufanana na Yesu, wa kufanana, hakuna wa kufanana na Yesu, wa kufanana yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza, hakuna wa
Fanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza, hakuna wa kufanana naye.
yeye jemedari Yesu, yeye jemedari, yeye jemedari,
Yeye jemedari, yeye jemedari, hakuna wa kufanana naye.
yeye anatosha Bwana, yeye anatosha, Yesu yeye anatosha, hakuna wa
Yeye anatosha, yeye anatosha, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufananishwa na Yesu, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufananishwa na Yesu, hakuna wa kufanana naye.
hakuna wa kulinganishwa na Yesu, hakuna wa kulinganishwa na Yesu, Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Hakuna wa kufanana naye.
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda,
hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufananishwa na Bwana,
hakuna wa kufanana naye.
Akisema ndio, hakuna wa kupinga,
hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni mwanzo tena ni mwisho,
hakuna wa kufanana naye.
Yeye anatosha,
Yeye anatosha.
Baba,
Yeye anatosha.
Yesu,
hakuna wa kufanana naye.
Yeye anatosha Bwana,
Yeye anatosha. Yeye anatosha, hakuna wa kufanana naye.
Ningeomba tukaweze kushikana mikono ili tukaweze kumuita Mungu ni kwa ajili ya familia hii. Acheni tuombe. Bwana mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, Jehova uishie milele. Asante Bwana ni kwa sababu ya nafasi tena ambaye Bwana umetujalia. Tumeweza kuingia katika nyumba hii ambaye Bwana haijakuwa rahisi. Ninajua ya kwamba Bwana utawala ambao ulikuwa unatawala hapa sio utawala mzuri, ndiposa hii nyumba imeweza kuwa na furugu kila wakati Baba, na mahali ambapo Roho wako ako Jehova, hakuna jambo ambalo linaweza likasambaratika. Jioni njema Bwana, ninafurahia wakati ambapo nimeona jamii hii imeshikana mikono, ni kwa sababu ni ishara tosha ya kwamba Bwana uko pamoja na wao. Ni ishara tosha ya kwamba Jehova, chochote kile ambacho umeunganisha pamoja, hakuna ambaye anaweza akakitenganisha. Bwana ni asante, ni kwa sababu familia hii unaijua tangia mwanzo Bwana uliijua, hata kabla ya dunia kuumbwa ulijua watakuwa pamoja na wataweza kupata mtoto ambaye anaitwa Charity. Bwana, wakati uliwabariki na huyu mtoto, au kuwabariki awe matatizo katika maisha yao, bali uliwabariki awe baraka katika maisha yao. Jehova, kile kimemuingia akawa ndiye shinda ya familia hii. Ninaomba siku ya leo Jehova kikaweze kuondoka katika anga yake. Ninatangaza ya kwamba huyu dada atarejelewa na mawazo yake. Ninatangaza ya kwamba hakuna jambo nzito juu yako. Chochote kile ambacho kimekuwa kikimuongoza Bwana, unaenda kukiondoa ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ni kwa sababu ya huyu mzee ambaye ni mzee wa mboma ile, ni mzee ambaye Jehova amesimama. Ninaomba Bwana ukamrejeshe katika nyayo zake. Bwana, mrejeshe katika nyayo zake ili akaweze kujielewa. Maroho yote ambaye yanawatawala, maroho yote ambaye yanawavunja, maroho ambaye yote Jehova yameleta kisaa katika familia hii, ninaikemea katika jina la Yesu. Furaha yetu ni kuona ya kwamba hii familia imeweza kurejea pamoja. Familia hii Bwana ikirejea pamoja, Jehova tutakushukuru, tutasema umetenda. Asante ni kwa sababu ya nafasi hii Bwana. Ninaamini ya kwamba Jehova furaha na amani itapatikana tena katika nyumba hii, na Bwana utakapolitenda hili Bwana, hatuna budi kusema wewe ni Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na pia tumeamini. Amen. Kila mtu aseme amen.
Amen. Amen.
Ya, ninashukuru sana hata ni kwa sababu ya kuweza kutusikiza. Kwa hivyo ningependa sana hii familia kaeni na amani tafadhali. Hii familia kaeni na upendo tafadhali. Hii familia ninawatabiria mambo mema wakati ambapo tunaendelea. Na ningependa sana kwa sababu huyu mama amesema anataka kuja kanisa na kujiunga na kanisa letu. Ningependa hata nyinyi mkubali kuweza kuingia kanisani kwetu. Charity, Ninawakaribisha sana, tuko na ibada katikati ya wiki ya Deliverance ambayo inaendelea pale Thursday na kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Pia ibada ya Sunday ninawakaribisha muwe pale. Tutaendelea kuangalia zaidi ni nini ambacho kinaweza kuwa kinawasuia, ni nini ambacho kinaweza kuwa kinawasumbua.
Ni kweli.
Mko karibu sana pale. Sawa?
Asante Pastor.
Na simbarikiwe sana.
Amen.
Sasa mimi tafadhali, ndugu yangu, ulinipata pale na crusade, ninataka nikimbia hapo nione kama bado hiyo crusade inaendelea vizuri.
Shukran. Sijui Mama Charity utaamua aje ama tukae na kikao kiasi. Wacha nifikishe mchungaji hapa ije nikuje, si ni sawa?
Sawa sawa.
Yeah, shukran.
Haya, barikiweni sana na muwe na wakati
Amen.
Tumeshukuru sana.
mwema.
Amen.
Amen. Charity, Mungu akubariki sana. Amina.
Na nimeshukuru sana Pastor.
Hata mimi nimeshukuru sana. Hii familia.
Barikiwa sana.
Mzee, si umeona Mungu ametenda njia. Hata nataka mzee sasa apagiwe tuguo toke nikuje tuende nyumbani. Si ni sawa? Yeah, si sitakuwa sawa.
Mzee sasa atarejea baada ya maombi,
Sasa upange nguo zako.
Nasema nini mzee?
mambo yatakuwa mazuri.
Mzee amefurahia mpaka amesweat juu ya kuombewa. Yeah.
Lazima hiyo unajua sasa lazima ingie.
Yeah, yeah. Yeah. Okay, wacha nikuje Mama Charity.
Sawa.
Tuongee mama mawili matatu. Si ni sawa?
Sawa sawa.
Director, I'm coming, I'm coming. Wacha nifikishe pastor hapa nje. Ndio at least niache amepanda motorbike.